Nikawa nipo kimya, moyo wangu unaenda kasi sana. Nikajiambia nikijibu anaweza kuniona muongo akanipiga risasi. Nikajiuliza au nimtajie tu funguo ilipo. Yule afisa akaniambia, nimekuuliza swali, funguo ipo wapi? Sina muda wa kupoteza mimi. Aliposema vile, mimi nikaanza kujilaumu. Kwa nini sikusema kuwa ninao mimi ule ufunguo tangu mwanzo? Wakati waziri mkuu anauliza, nikajiambia kwa nini nilikaa kimya na funguo ambayo sijui ni funguo ya nini wala inafungua wapi. Nikawa najuta na kujilaumu sana. Yule afisa alikuwa ananiuliza lile swali huku mkononi akiwa ameshika bastola yake. Nikimwangalia yule nesi jinsi alivyolala pale chini, kichwa chake kinamwaga damu. Nikajiambia muda sio mrefu na mimi nafiatuliwa risasi ya kichwa. Nikajiambia sijui itakuwaje. Yule afisa akaniambia, nitakuuliza kwa mara ya mwisho, usipoeleza funguo ilipo sitokuuliza tena, nitakufyatulia risasi ya kichwa. Mimi nikajiambia sina sababu ya kufa kwa kitu ambacho sikijui wala sijui kinafungulia nini, na sijui ni kwa nini serikali na hao watu wengine wote wanakisaka. Nikajiambia akiniuliza nitamueleza ukweli. Nikajiambia lakini huyu hata akijua funguo ilipo ni lazima ataniua tu. Hawa watu wa idara ya usalama hawa wakishapata kitu wanachokitafuta ni lazima wataniua. Nikajiambia sasa kama nikitaja na kufa na nisipotaja na kufa nifanye nini? Nikajiambia acha tu nitaje, hata nikiuliwa nitakuwa nilijaribu kujitetea nisiuliwe, kuliko ninyamaze nife kwa kitu ambacho hata sikijui ni nini na kwa nini kinatafutwa. Japo aliyenipa aliniambia ficha baada tu ya kunipa. Yule afisa akainua bastola akanielekezea kichwani, kisha akaniuliza, upo wapi ufunguo? Nikajiambia acha tu nimuonyeshe funguo ilipo. Basi nikaanza kuinua mkono wangu taratibu ili nimuonyeshe pale nilipoweka ule funguo. Kabla sijamuonyesha, lango la lile container likafunguliwa. Akaingia waziri mkuu akiwa na mlinzi wake mmoja. Alipoingia yule afisa akamgeukia waziri mkuu akamwambia, naam mkuu, karibu. Waziri mkuu akauliza, funguo imepatikana? Yule afisa akasema, bado mkuu, lakini tupo katika hatua za mwisho. Tumebaki na maiti moja na watu wawili. Hao ndio hatujamaliza kuwapekua, lakini kwa vyovyote vile mmoja kati ya hawa watatu ndio mwenye funguo, na ndio maana nimebadilisha mbinu. Waziri mkuu akamwambia yule afisa mwenye miwani, hebu nipe hiyo. Akawa anamwambia vile huku anamuonyeshea ile bastola aliyekuwa ameishika mkononi mwake. Yule afisa haraka akampa waziri mkuu ile bastola. Waziri mkuu alipoishika ile bastola akasema kumwambia yule afisa wa miwani na mlinzi wake, hebu nipisheni kidogo, nisubirini nje. Basi wale wote wawili wakapiga hatua wakatoka nje. Walipotoka nje, mule ndani ya lile container nikabaki mimi, waziri mkuu na maiti ya yule nesi. Waziri mkuu akaniambia, unajua kuna wakati unafika mbinu huwa zinaisha, na mara nyingi mbinu zikiisha, kinachofuata ni kutumia uzoefu. Mmeulizwa sana, hamtaki kujibu, Hamtaki kusema ukweli. Matokeo yake wote tutawaua. Wote. Nikuulize swali, wewe kwa nini ulijifanya kinyozi wakati kiuhalisia wewe si kinyozi, wewe ni afisa? Nikamwambia waziri mkuu, mheshimiwa, na kuapia kwa Mungu, mimi ni kinyozi. Saluni yangu ipo Miembeni, barabarani kabisa, na ganga njaa mheshimiwa, na watafutia wanangu chakula. Mimi sijui chochote. Nilipelekwa pale nyumbani kwa profesa na yule mama ili niende nikamnyoe yule mzee. Nilikuwa sijui chochote kuhusu funguo. Waziri mkuu akaniuliza, unaripoti kwa nani? Nikamwambia sijakuelewa mheshimiwa. Waziri mkuu akaniambia, mimi sio mtoto mdogo. Ukiona mpaka mimi nimeshika bastola, basi ujue hiyo mission ni muhimu sana. Mimi ni kiongozi wa kisiasa. Ukiona nafanya kazi za kiidara, ujue hali ni ngumu sana. Wewe sio kinyozi. Nikamwambia mheshimiwa, sijui hata nisemeje ili mniamini, lakini mimi sio agent wala mimi sio afisa. Mimi ni kinyozi. Mheshimiwa, mimi naamini nyinyi ni serikali, na serikali ina nguvu sana. Ikiamua kufuatilia jambo haishindwi, itafuatilia mpaka itajua ukweli. Mheshimiwa, mimi nipo tayari kukaa jela, halafu serikali ifuatilie kwa kina. Ikigundua kama mimi ni afisa au agent sijui kwa namna yoyote ile, basi ni uweni. Waziri mkuu akasema mambo huwa hayafanywi hivyo hata siku moja. Hiko unachofanya ni kutupangia nini cha kufanya. Sikiliza, mimi nitajua kama wewe ni kinyozi au sio kinyozi, na ikithibitika wewe ukinyozi ndio shadow task yako, tutakuwa hapo hapo. Nikajibu sawa mheshimiwa. Waziri mkuu akaita X. Baada ya sekunde kadhaa lango likafunguliwa, akaingia X. Alipoingia waziri mkuu akamwambia, mtoe huyu, mlete huyo mwenzie. Hawa ndio watu wa muhimu zaidi. Hizi maiti ni kuzipekua tu mpaka tuhakikishe kuwa miili yao haina funguo. Waziri mkuu aliposema vile tu, nikasikia X akiniambia toka nje. Basi mimi huku nikiwa uchi wa mnyama kama nilivyokuwa, nikapiga hatua nikatoka nje ya lile container. Mimi nikiwa mbele nimetangulia, X yupo nyuma yangu amenishikia bastola. Basi nilipotolewa nje nikarudishwa pale nilipokuwa nimekaa nje. Niliporudishwa nikaamrishwa nikae chini kabisa. Kisha yule jamaa mwenzangu akaambiwa ainuke aongoze njia kuingia ndani. Akafanya kama alivyoelekezwa. Yeye akawa yupo mbele, X yupo nyuma. Akaingizwa ndani. Kisha X akatoka nje, akamwacha yule jamaa akiwa na waziri mkuu. Yule afisa mwenye miwani akaniambia, kilichotokea kwako ni Mungu amekucheleweshea kufa tu, lakini kifo chako kipo pale pale, utakufa tu, labda kama utaeleza moja kati ya mambo mawili utakayoulizwa: funguo ipo wapi, au ni nani aliyekutuma uje pale nyumbani kwa profesa kuja kutafuta funguo. Mimi nikawa nipo kimya tu. X akasema hawa mmoja wao ndio mwenye funguo, huyu au huyo mwenzie aliye ndani, au huyo mwanamke aliyeuliwa.
Tutajua tu hapa kuchi hapa bila kujua funguo ilipo. Yule mwenzie na X akasema mheshimiwa atakuwa amekuja na technique gani sijui. Kamwachia huyu. Yule afisa mwenye miwani akasema wanatupotezea muda tu hawa, lakini funguo tutaipata. Mimi moyoni nikawa najiambia, sasa kwa nini sikusema ile funguo ilipo kwa mheshimiwa waziri mkuu? Nikaanza kujilaumu. Nikajiambia pengine ningemweleza mheshimiwa funguo ilipo, labda asingeniua. Nikajiambia kuwa lakini wote ndio wale wale. Kama funguo ndio kitu kinachowahangaisha muda wote huo, sio rahisi waziri mkuu aupate funguo halafu aniache nikiwa hai. Wakati najiambia vile, yule afisa mwenye miwani akaniambia kama huyo mwenzio hatoeleza ukweli kwa mheshimiwa waziri mkuu, nitawabadilishia mbinu. Mtaeleza tu ukweli. Mtasema funguo ilipo. Mimi nikajiambia sijui ni mbinu gani, lakini kama itakuwa ni swala la kupigana risasi mwilini, maeneo ambayo sitokufa nikipigwa, atakuwa amenipiga kwa lengo la kuhakikisha napata maumivu ili tu niweze kusema funguo ilipo. Sitoweza kuvumilia. Nitawaonyesha funguo ilipo. Risasi, sijawahi kupigwa risasi tangu nizaliwe. Risasi itakuwa inauma sana. Chuma kiingie ndani ya mwili, kitoboe, ni lazima maumivu yake yatakuwa ni makali sana. Wakati najiambia vile, nikasikia sauti ya mheshimiwa akiita X. Haraka X akapiga hatua, akafungua lile lango, akaingia mule ndani ya container. Baada ya sekunde kadhaa akatoka mule ndani ya container, akapiga hatua, akafungua container lililokuwa mbele ya container lile, akaingia, kisha akatoka na mfuko mweusi. Ndani ya lile container alilofungua, wakati anafungua mimi nilichungulia. Kulikuwa kuna waka taa kama jinsi ilivyokuwa kwenye lile container tulilokuwa tumefungiwa. Nilipochungulia nikaona mashine ya kukatia miti, chainsaw, iliyokuwa imejaa damu. Nikajiambia ina maana hii miili ya waliokufa ndio inacharangwa kwa ile chainsaw. X alipotoka na ule mfuko akafunga lango la lile container. Akamwambia yule afisa mwenzie ambaye havai miwani, njoo tuchukue hii maiti ya huyu mwanamke. Mheshimiwa ameagiza tuikague hawa wakiwa wanaona. X akapiga hatua na kuingia mule ndani ya container tulilokuwa tumefungiwa. Yule afisa mwenzie naye akamfuata, wakaingia wote. Nikajiambia ina maana wanataka wakague funguo kwenye mwili wa yule nesi huku sisi tukiwa tunaona. Nikajiambia hii ni mbinu ambayo waziri mkuu anataka kuitumia kutuonyesha ili tuingiwe na woga, tueleze funguo ilipo. Nikajiambia kama ile chainsaw ndio itakayokuwa inatumika kucharangia mwili, mimi sitoweza kuangalia. Basi wakati naendelea kutafakari, mlango wa kontena ukafunguliwa. Akatoka X akiwa na yule mwenzie, huku akiwa wanaburuza ile maiti ya yule nesi. Huku nyuma yao akawa anatoka yule jamaa akiwa ameshikiwa bastola na waziri mkuu. Walipotoka, X na mwenzie wakaingiza maiti ya yule nesi ndani ya lile container linalofuata. Waziri mkuu akamwambia yule jamaa aje kusimama pembeni yangu.
Yule jamaa akafanya kama alivyoelekezwa na waziri mkuu. Akaja akasimama pembeni yangu. Baada ya sekunde kadhaa X akatoka akasema tayari. Yule afisa mwenye miwani akatoa bahasha akampa waziri mkuu. Waziri mkuu akafungua ile bahasha, akatoa barakoa akavaa. Waziri mkuu alipovaa ile barakoa, yule jamaa aliyevaa miwani akatuamuru tusimame, tupige hatua kuingia mule ndani ya lile container. Basi tukafanya kama tulivyoamriwa, tukasimama tukaingia ndani ya lile container. Kuingia mule ndani kulikuwa kumejaa damu, tukawa tunakanyaga damu mule ndani. Mule ndani kulikuwa kuna meza kubwa kiasi ya bati, na mbele ya ile meza kulikuwa na sanduku kubwa la bati ambalo lilikuwa limejaa michirizi ya damu. Upande wa kulia wa lile container kulikuwa na apron nyeupe za nylon. Yule jamaa mwenye miwani akachukua apron moja akavaa. X naye akachukua apron nyingine akavaa, na mwenzie X akachukua naye akavaa. Mimi waziri mkuu, mlinzi wa waziri mkuu na yule jamaa mwenzangu tukawa tumesimama. Waziri mkuu alikuwa ametunyoshea bastola. Jamaa anayevaa miwani akafungua mfuko wa nylon, akatoa kibox, akawasogezea wenzie kama kuwapa wachukue kitu ndani ya kile kibox. Nikaona X kanyoosha mkono kaingiza ndani ya kile kibox, mkono wake ukatoka na gloves. Mwenzie naye akachukua. Mwisho na yule afisa wa miwani na yeye akachukua. Kisha wote wakavaa gloves. Halafu wakaubeba ule mwili wa yule nesi uliokuwa chini umewekwa kwenye mfuko, wakaubeba wakauweka juu ya ile meza ya bati. X akapiga hatua akainama akaokota ile chainsaw. Yule afisa mwenye miwani akapiga hatua pale palipokuwa pametundikwa zile apron, akachomoa kisu, kisu ambacho kilikuwa ni mithili ya kipanga kifupi kipana. Akapiga hatua akarudi pale kwenye ile meza ya bati, akashika ule mfuko mweusi akauchana kuanzia upande wa kichwa cha yule nesi mpaka miguuni, halafu akauvuta akaenda kuutupa mule kwenye lile sanduku kubwa la bati. Kisha akarudi akapitisha kile kipanga kati ya tumbo la yule nesi kuanzia usawa wa kifuani mpaka usawa wa chini ya kitovu. Kile kipanga kilikuwa ni kikali kama kiwembe, kililirarua tumbo la yule nesi mpaka utumbo ukawa unamwagika. Mimi sikuweza kuendelea kuangalia, nikafumba macho. Yule jamaa akawa anatazama. Waziri mkuu akaniambia, wewe kinyozi, unapenda sana uraia eh? Unatumia nguvu nyingi sana kutuaminisha kuwa wewe ni raia eh? Sio? Nisikilize wewe, sisi sio watoto, fungua macho uangalie. Basi nikajikaza nikafumbua macho, lakini nikawa namuangalia waziri mkuu na sio kuangalia walichokuwa wanakifanya wale maafisa kwa ule mwili wa yule nesi. Nikawa nasikia wanasema tumboni hakuna kitu, chana utumbo mdogo huku ukiukamua, kama ipo utaiona. Mimi nikafumba tena macho. Waziri mkuu akasema hiki kinachofanyika ndicho kitakachofanyika kwa miili yenu baada ya kuwaua, mtakapokataa kueleza funguo ipo wapi.
Au mlitumwa na nani? Labda iwe bahati kwenu funguo ikutwe mwilini kwa huyu dada. Kinyume na hapo, na nyinyi mtawekwa juu ya hii meza, mtararuriwa na kucharangwa charangwa kama mbuzi wa kuchoma. Kiwango cha hofu moyoni mwangu kikawa kinaongezeka sana. Nikawa nahisi kabisa kutetemeka. Nikawa natetemekwa mpaka na tumbo. Basi nikawa nimefumba macho tu. Wakaendelea na zoezi mpaka nikasikia chainsaw imewashwa. Nikafumbua macho kuangalia. Kuangalia nikaona inapitishwa kwenye mbavu za yule nesi ili kutawanyisha kiwiliwili na hichi cha chini. Nikafumba macho haraka, nikataka kutapika lakini nikajikaza. Nikajiambia nitaeleza tu funguo ilipo. Basi wakaendelea kupekua kwa dakika kama 30 hivi. Walipomaliza nikasikia sauti ya yule afisa anayevaa miwani akisema hakuna kitu mheshimiwa. Waziri mkuu akasema sasa kama hakuna kitu, mmoja wenu kati ya nyinyi wawili ndiyo mwenye hiyo funguo. Najua sio rahisi kusema kwa hatua tuliyofikia, lakini tutamjua tu. Kisha akamnyoshea yule mwenzangu bastola, akamwambia wewe twende kule kwenye container, tangulia, tembea. Basi yule jamaa akafuata ile amri aliyopewa na waziri mkuu. Wakatoka mule ndani ya lile container tulilokuwa, wakaelekea kwenye lile container la mwanzo tulilokuwa tumefungiwa. Yule mwenye miwani akasema kuniambia mimi, na wewe toka twende. Basi mimi na watu wote tuliokuwa mule ndani ya container tukatoka nje, tukawa tumesimama nje katikati ya yale makonteina mawili, sehemu tuliyokuwa tumesimama mwanzo. Wakaniambia nikae chini chini kabisa kama nilivyokuwa nimekaa mwanzo. Nikakaa, ile nakaa tu, nikasikia mlio wa risasi. Nikashtuka, nikajiambia ameshamuua yule jamaa, sasa nafuata mimi. Ghafla lango la lile container likafunguliwa. Kuangalia, nikamuona yule jamaa anatoka akiwa amemwekea waziri mkuu bastola kichwani. Akasema kuwaambia wale maafisa wote silaha chini. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.